Katika somo la siku ya leo ninaomba nikupitishe katika kitabu cha Zekaria. Zekaria ile sura ya kwanza anaanza kusema, katika mwezi wa 8 mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii na kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Hamwambii Zekaria kwamba amewakasirikia nini, ila amewakasirikia baba zenu. Kwa sababu gani? Basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Mungu anasema katika mienendo yote, katika maovu yote, katika dhambi zote ambazo Roho Mtakatifu anakushuhudia, dawa ya kwanza kabisa ni wewe mwenyewe binafsi. Kabla hujaanza kuangalia kibanzi kilichoko kwa mwenzako, ni wewe mwenyewe binafsi kuanza matengenezo, kwa sababu wale baba zetu walihukumiwa, na hivyo sisi tukiendelea tutahukumiwa. Na anamwambia sasa, wewe Zekaria, hapo ulikofika, waambie hawa watu wanirudie mimi. Bwana Yesu asifiwe. La, sasa wanamrudiaje? Katika fungu la 7 la kitabu cha Zekaria sura ya kwanza anasema, siku ya 24 ya mwezi wa 11, yaani mwezi uitwao Shebati, katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii na kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini neno linamuijia Zekaria? Kumbuka ametoka na wale waliokubali kurudi. Kuna wengine wameng'ang'ania utumwani, Mungu anasema hawa achana nao, hawa wachache waliokuja, hawa ndio ninataka kufanya kazi nao. Na hivyo Mungu anamwambia ili kufanya uamsho na matengenezo, na ndio maana nimeandaa majuma ya uamsho na nitaanza nayo. Ili kufanya uamsho na matengenezo, inafaa kufuatilia ujumbe wa Zekaria. Mungu anasema ili kanisa lipone lazima tufuatilie hatua za ujumbe wa Zekaria. Analetwa Hagai kwa muda mfupi, miezi miwili Hagai alianza kufundisha na kuhubiri mambo haya. Sasa baada ya miezi miwili kupita, Zekaria naye anainuliwa kama nabii ili aweze kuyafanya haya mambo. Kumbuka walipotoka kwenda utumwani walitoka na manabii wawili. Alikwenda Ezekieli na wa pili aliyekwenda alikuwa ni Danieli ambaye alikuwa akiwaongoza wakiwa utumwani. Siku ya 20 Zekaria anaona maono. 24 anasema, naliona wakati wa usiku, niko fungu la 8, natazama mtu amepanda farasi mwekundu, akasimama kati ya mihadasi iliyokuwa mahali penye uvuli, na nyuma yake walikuwepo farasi wengine wekundu na wa rangi ya kijivujivu na weupe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kufundisha hapa na nikaonyesha ujumbe huu ulioko katika farasi. Hao farasi unawapata kwenye kitabu cha Zekaria, utakuja kuwapata kwenye kitabu cha Ezekieli, utakuja kuwapata kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ndio kimewaelezea wako wanne, na hapa katika kitabu cha Zekaria wameelezewa wako watatu. Hao farasi wanabeba ujumbe wa neno la Mungu katika mioyo ya watu, wanabeba ujumbe wa Mungu katika mioyo ya watu wanaodai kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa Simanjiro tuko hapa, lakini sisi kama kanisa tumegawanyika katika makundi matatu kama sio manne ya watu ambao wanawakilisha neno la Mungu. Kuna wanaolipokea katika hali ya usafi, kuna ambao wamelipokea lakini wameshindwa kulidumisha katika usafi. Anapozungumzia farasi mwekundu, anazungumzia washiriki walioko ndani ya kanisa ambao wako radhi kumwaga damu yao kwa sababu ya kutetea neno la Mungu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo, anapotoka yule farasi mweupe, yule mwekundu anatoka, lakini aliyempanda farasi amebeba upanga mkubwa. Watu wakifikiri kwamba ule upanga kazi yake ni kuchinja watu, lakini ule upanga ni neno la Mungu.
Na kwa sababu ya upanga huo, walivyotoka katika kanisa la awali, wanafunzi wa Yesu na wale wafuasi wao waliuawa kwa sababu ya kulishuhudia neno la Mungu. Kwa hiyo huyu farasi ambaye ana rangi nyekundu anawakilisha watu wote walioko kanisa la Simanjiro ambao wako radhi kufia maisha yao kuliko kuachana na neno la Mungu. Semeni amina. Haleluya. Farasi mweupe anawakilisha usafi wa neno la Mungu katika mioyo ya watu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo anasema aliyekuwa amempanda farasi mweupe alikuwa ana taji kichwani, naye alitoka aende ali akishinda apate kufanya nini? Kushinda. Mwenye taji ni nani na mshindi ni nani? Ni Yesu Kristo ambaye alimshinda shetani na kuwakomboa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na amepewa taji ya ufalme. Na ndio maana sasa huyu farasi anawakilisha waumini wote ambao walilipokea neno la Mungu katika usafi wake katika kanisa la awali, wakiendelea kuishi maisha ya kutakasa neno katika mioyo yao. Kwa hiyo hawa wanawakilisha wale ambao wanalifuata neno na kuhakikisha hawajinajisi kwa machafu ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposoma ujumbe wa Zekaria, anaanza kwa kumuonyesha, Mungu anaanza kwa kumuonyesha Zekaria kwamba anahitaji kanisa ambalo lina usafi wa moyo. Naomba nirudie, unaposoma farasi, kama vingine vyote vimekushinda kuelewa, unaposoma farasi, farasi anawakilisha ujumbe wa neno la Mungu katika watu wanaomwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe maisha yako hayana unaishi kulingana na kanuni za mbinguni, wewe unawakilisha farasi mweupe. Lakini unaweza ukaishi maisha ya utakatifu, lakini ukakumbana na changamoto za imani. Hizi changamoto za imani zikakusababisha umkane Yesu Kristo. Lakini kanisa la awali wenyewe walikubali kufa kwa sababu ya Yesu Kristo. Sasa kuna farasi mwingine ametajwa hapa, farasi wa kijivujivu. Wale watu ambao wanafanya kazi katika kada ya afya wanaelewa mtu anapokufa anabadilika rangi, anakuwa wa kijivujivu. Bwana Yesu asifiwe. Kijivujivu ni alama ya kifo, na ndio maana ukimsoma huyu farasi kwenye kitabu cha Ufunuo anaitwa mauti. Sasa ndani ya kanisa la Mungu kuna watu ambao wanatunza usafi wa neno. Ndani ya kanisa la Mungu kuna watu ambao wanakubali kupoteza maisha yao kuliko kuliacha neno walilolipokea. Lakini ndani ya kanisa la Mungu kuna watu ambao neno la Mungu limekufa kwenye mioyo yao. Kwa hiyo mtu asikuhubiri akakwambia wafarasi wanawakilisha vita au kama wanawakilisha vita, ni vita ya shetani dhidi ya neno la Mungu katika mioyo ya wale wanaoabudu nani sasa? Wanaomwabudu Mungu. Na ndio maana nimeanza na nikija kwenye uamsho nitaingia kwa ndani zaidi. Dalili ya hili neno kufa ndani ya moyo wako, utakuwa ukisikia tu kuna baraza, moyo unaanza, yaani ukishaanza kusikia tu malalamiko ya ndani. Mimi sitaki kuzungumzia yale ya wazi. Ukisikia mtu anasema jamani, Jumatano hii ni kufunga na kuomba, mtu nisile chakula. Yaani unasikia jamani, ni zoezi la kwaya, lakini hapo pia unatakiwa kupeleka rejesho vikoba. Unaacha kuja kwenye zoezi la kwaya kwa sababu kuna rejesho hapo. Na unasema kwa nini hili zoezi? Kwa nini? Kwa nini? Hayo mambo yanaanza kwa kufa kwa neno. Kuna farasi mmoja kwenye kitabu cha Zekaria hajatajwa. Huyu ni yule ambaye anaitwa farasi mweusi. Weusi ni giza linaingia katika neno la Mungu moyoni mwako. Unaanza kuingiza kidogo kidogo, unaingiza kawongo kidogo, giza linaondoa weupe. Unaingiza tena hapo weusi kidogo, unaingiza zinaa kidogo, unaondoa weusi, unaondoa weupe. Kadiri unavyokwenda, ule giza likishamiri linaleta kifo cha neno.
Na kanisa la awali walichofanya, waliingiza giza la mapokeo, wakaanza kuingiza sanamu ya Bikira Maria, ilikuwa inaitwa sanamu ya Artemis, ikaingizwa taratibu, wakaingiza mapokeo, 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 neno la Mungu likawekwa pembeni, mapokeo yakachipua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe Msabato unaweza ukaniambia mimi siingizi mapokeo. Kile unachokiingiza alafu kikaanza kuingilia kwa wazi majukumu ya Mungu maishani mwako, hicho ndicho kinachokwenda kuua neno la Mungu moyoni mwako. Naomba nirudie kwa sababu nafundisha. Ukiona huna hamu na jambo lolote linalotangazwa hapa, au ukisikia lolote linalotangazwa hapa kanisani alafu ukaumia ukaanza kuchukia, jua uko kwenye steji ya kuliua kabisa neno, kwa sababu kuna giza lilishaingia, na hilo giza uliloliingiza ndio limeng'oa ule ustawi wa neno la Mungu maishani mwako, na sasa unakwenda kuangamia. Sasa tunafanyaje? Zakaria anayo majibu ambacho tunapaswa kukifanya ili tuweze kupona. Majibu yao katika Zakaria. Sasa naomba tuendelee. Nimeelezea hao farasi katika fungu la 8. Anasema nikaona, anasema naliona wakati wa usiku na tazama, fungu la 8, mtu amepanda farasi mwekundu akasimama kati ya mihadasi iliyokuwa mahali penye uvuli, na nyuma yake walikuwako farasi wengine wekundu na wa rangi ya kijivujivu na weupe. Nimekwisha kueleza wekundu wanawakilisha watu walio tayari kuliko vitu vyao, kuliko neno la Mungu liguswe kwenye mioyo yao. Bora wapoteze vitu, lakini wapoteze maisha, Mungu asimame. Mmoja tuliye naye ni Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Alikubali kupigwa mawe kwa kushuhudia ukweli. Farasi mweupe anawakilisha usafi wa neno la Mungu kuliko kukubali kuingiza chochote kitakachokuchafua katika maisha. Ni bora uyaishi maisha ambayo yanaweza yakaonyesha sio mema, lakini Yesu Kristo aweze kuabudiwa ndani ya moyo wako. Farasi wa kijivujivu anawakilisha wale waliokataa ujumbe mweupe, wale waliokataa ujumbe mwekundu, na hivyo wameingiza ujumbe unaochafua neno la Mungu. Fungu la 9 kitabu cha Zekaria, ndipo nikasema, e Bwana wangu, hawa farasi ni nini? Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, nitakuonyesha ni nini hawa. Na yule mtu aliyesimama kati ya miadasi akajibu akasema, hawa ndio Bwana aliyowatuma waende huko na huko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika katika fungu hili la 10, anaelezea sasa kwamba Mungu amewatuma hawa kama wajumbe waje kanisa la Simanjiro, waje kanisa la Orkesumet, ili waanze kupima mioyo ya wanaoabudu katika kanisa hili ina hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna watu wanaomcha Mungu? Je, kuna watu ambao huenda hawamchi Mungu lakini kuna kitu kingine wanakifanya? Na ndipo ukienda katika fungu la 11 anasema wale farasi wanarudi baada ya uchunguzi wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Anasema ndipo wakamjibu yule malaika wa Bwana aliyesimama kati ya miadasi, wakasema wale farasi, tumekwenda huku na huku duniani, na tazama dunia yote inatulia, nayo inastarehe. Tulia, Simanjiro imetulia, haifanyi effort. Simanjiro imetulia, haina mpango wa zaka na sadaka. Simanjiro imetulia, haina mpango wa kushuhudia nyumba kwa nyumba, haina mpango wa kufanya matengenezo. Imetulia, na kwa sababu hiyo watu mioyoni mwao hakuna weupe wa Injili, na kwa sababu hiyo watu mioyoni mwao hakuna kafara kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya huduma ya Mungu. Simanjiro imestarehe. Haleluya! Na kwa sababu imestarehe, hata shetani Anayewakilisha farasi wa kijivujivu amestarehe kwa sababu anajua wote ni mali yake. Kama moyoni mwako wewe kama mshiriki hauwezi kuwaza hata siku moja kwamba ufanye nini kwa ajili ya Bwana, umestarehe na kutulia. Na ndio maana ujumbe wa Zekaria anasema sasa waamshe. Ni nini kinachowasababisha watulie? Nenda fungu la 14. Anasema basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, haya, piga kelele na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, naona wivu kwa ajili ya Simanjiro, naona wivu kwa ajili ya Sayuni, naona wivu mkuu sana, nami ninawakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha, kwa maana mimi sikukasirika ila kidogo tu, na wao waliyahimiza mateso. Bwana Yesu asifiwe. Waliyahimiza. Sasa naomba unisikilize. Kukaa hali ya raha, kutokuwa na kitu chochote cha kihuduma, ukiletewa chochote kama jukumu la Mungu haufanyi, unahimiza mateso. Na ndio maana ukiendelea hapo mbele anaonyesha sasa, ili kwamba tusikae kimya, tunapaswa kuziondoa pembe katika maisha yetu, pembe ambazo zinatusababisha sisi tushindwe kufanya kazi ya Mungu. Amezungumzia pembe hapo, utaendelea kusoma. Na hizo pembe ambazo zinazungumziwa hapo, ukisoma maana halisi ya pembe katika neno la Mungu na katika unabii wa Biblia ni mamlaka. Unapotaka kwenda kanisani, mke wako anaweza akawa pembe. Unapotaka kwenda kanisani, kiongozi wako au mwajiri wako anaweza akawa pembe. Ndio maana ukisoma hapo anasema hizo pembe zimewatawanya Yuda. Kuna wakati mtu unafika mahali unazuiliwa atakuja kwenye ibada kanisani kwa sababu tu ya maslahi, umeshindwa kutoka fara ya yule farasi mwekundu, unaamua sasa kuacha, unasema basi tu Mungu ameamua, ngoja na iwe hivyo. Pembe. Kwa jambo la kwanza ambalo analisema ni kuondoa pembe ambazo ziko kwa watu wa Mungu. Na ndipo unaona kabisa anasema wakaletwa wafua vyuma ambao walikuwa wametengeneza vyuma kwa ajili ya kuzing'oa pembe ambazo zilikuwa zinaleta shida kwa kanisa la Mungu. Hatua ya kwanza ya uamsho na matengenezo na kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, namba moja, kwanza utambue kwamba neno la Mungu lina hali gani moyoni mwako. Hicho kipimo sio cha kila mtu. Hicho kipimo ni cha wewe na Roho Mtakatifu, shahidi wa wema anayekushuhudia. Semeni amina kabisa. Yaani wala usitegemee mimi mwenyewe napambana na la kwangu, ila kazi yangu ni kukueleza kwamba ukitaka kufanikiwa anza na huyu Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kipimo hicho utakijuaje? Kadiri unavyokwenda, na ngoja nikuonyeshe neno la Mungu linavyokufa kwenye moyo wako, utakuwa na hisia gani? Kuna wakati ulikuwa una hofu kufanya kitu fulani kwa sababu ya hofu ya Mungu. Yaani hata kama ni rushwa unaogopa, hata kama ni jambo lolote unaogopa. Lakini ulipoanza kidogo kidogo, hata mnywa pombe haanzi siku hiyo hiyo. Alianza kunywa robo glasi, akaja akapiga glasi, akapiga glasi ya pili, mwisho moyo ulikuwa unauma, ulikuwa unauma, mwisho moyo wake sasa umezoea. Ujue neno la Mungu limekufa. Kipimo cha kwanza ninachotaka kukuambia leo, tunaanza na uamsho. Kipimo cha kwanza ili uweze kupona, rudi nyuma, anza kutathmini maisha yako. Ni vitu gani ulikuwa ukivihofu zamani, lakini sasa hivi unavitumia kama vile kunywa maji. Hivyo vitu anza matengenezo hapo. Bila kufanya matengenezo hapo, ina maana yule Roho Mtakatifu aliyekuwa anakukumbusha ulimzibia sikio, na kwa sababu ulimzibia sikio, maana yake ni kwamba Unaelekea kwenye dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unachopaswa, anza kuangalia, ndio maana ya matengenezo. Anza kuangalia ni wapi ulikokosea ili ukaanze hapo na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba moja, wachukua farasi watatu. Je, farasi mweupe, neno la Mungu li hai moyoni mwako? Mbili, yaani huu sasa, acha zile dini za mtindo. Nilikuwa nasikia madarasa hapa sasa tuna zile dini za formalism. Kuna hizo dini za formalism za kawaida. Tunakuja hapa kwa sababu ulikuta watu wanakuja kanisani, sio kwa sababu ulipata mguso wa Mungu wa kuja kanisani. Kwa hiyo ukishafika hapa inabidi utengeneze. Ndio maana hata ukisoma kisa cha Yesu anasema waliitwa watu njia panda. Nakumbuka kile kisa cha Yesu, Mathayo sura 22. Alafu kwanza walioitwa karamuni walikataa. Alafu wakaitwa wale wa effort wakaja. Hata wewe uliitwa kwa effort, hata mimi niliitwa kwa effort. Tukaingia ndani. Lakini tunashangaa kule njia panda waliitwa wakiwa hawana mavazi. Lakini mkaguzi anapokuja anakagua mavazi. Waliyatoa wapi mavazi? Na ndipo sasa unakuja kitabu cha Ufunuo anasema wakapewa kanzu ndefu, na kanzu hizo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kumbe tabia unapoitengeneza tayari unapata vazi la haki ya Yesu Kristo ndani. Sasa ujumbe wa Zakaria unapokuja, ninaomba namba moja, anza na kutafuta nini? Ni hali gani, yani hali yako ya kiroho, neno la Mungu moyoni mwako lina hali gani? Limekufa? Wala usiende kwa mchungaji, wewe mwenyewe, wala usiende kwa mzee wa kanisa, pambana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoelewa punge mkono. Pambana mwenyewe. Alafu kama kuna wakati maslahi yako yakigongana na huduma ya Mungu, basi unakimbilia kule kwenye maslahi. Ujumbe wa farasi mwekundu hauko sawa. Ellen White anasema kwa lugha ya Kiingereza, whatever we cherish that tends to interfere our service due to our Lord, of that we make a God. Chochote unachokifanya alafu kikaingilia huduma yako kwa Mungu, hicho kitu ndio Mungu. Ina maana umeshamtia Mungu wivu. Na anasema wapi Ellen White akifafanua amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hiyo kumbe tunachonga sanamu nyingi sana pale ambapo tunamtia Mungu wivu kama Yona, pale ambapo Mungu anatuambia nenda, alafu unakwenda astray, na unapokwenda huku unakwenda kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili, zile pembe uziondoe. Umeona fungu la pembe liko wapi hapo? Hebu soma hapo. Zile pembe uziondoe, pembe ambazo zinakutawanya. Anasema pembe zinatawanya Yuda, pembe zinawatawanya watu wa Mungu, zitoe. Na anayetakiwa kuzitoa ni wewe mwenyewe. Chukua rungu la chuma ziondoe, kwa sababu hautaweza kuokolewa kama kuna mamlaka zinazokuzuia usikutane na Mungu. Na hizo pembe ni mamlaka. Hebu soma.
Zekaria sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, nami nikainua macho yangu
Nami nikainua macho yangu
nikaona, natazama pembe nne.
akaona pembe nne. Kwa nini pembe nne? Ina maana una mashambulizi kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, unashambuliwa na hizo pembe nne. Anaweza akawa ni mke wako, kumbe mke ana shida. Mume wako, kumbe mume ana shida. Anaweza akawa ni mshiriki mwenzako, anaweza akawa ni bosi wako, lakini inaweza ikawa shamba lako. Kwa hiyo chochote ambacho kinasababisha Mungu akose nafasi moyoni mwako, pembe. Na mwaka huu nataka tuzitoe pembe. Na ngoja nikwambie, ukishatoa pembe, ahadi imetolewa pale, kama unakumbuka kwamba anasema mashamba, ongezeko la watu, ongezeko la mali, alafu Bwana mwenyewe hautawekewa tena uzio, hamna kitu kitakubana bana. Bwana mwenyewe atakuwa ukuta wako na yeye atakuwa huo utukufu. Unajua Bwana akishakuwa utukufu kwenye maisha yako, unapita kama Paulo, kivuli chako kinasababisha watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachotusumbua?
Mashaka. Hebu endelea kusoma. Pembe.
19. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami,
Zakaria anashangaa, anauliza, hebu soma.
ni nini hizi?
Hii ni nini?
Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda.
Hata ukiishia hapo. Kwa hiyo ondoa pembe maishani mwako. Baada ya kuondoa pembe maishani mwako, Zakaria 2:1-13. Kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Na tazama, yule malaika aliyesema nami akasimama karibu na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio umwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Kumbe kinachosababisha maisha yetu yawe ya shida, tunalima mashamba hayafanikiwi, tunaenda huku na huku, tunafanya biashara haziendi. Namba moja, usafi wa neno la Mungu mioyoni mwetu, mahusiano kwa mabinti na wavulana, michepuko kwa wanandoa, usafi wa neno la Mungu. Hata wakati mwingine kuna watu tunawazuia kuingia ndani kwa sababu wanatupima. Kwa nini hatufanikiwi? Anasema lete kamba upime sasa. Tunataka kuvunja ukuta uliokuwa unazuia watu wa Mungu kubarikiwa. Tunataka tuondoe mambo yote. Kwa nini tunataka kuyaondoa? Ni kwa sababu wamechunguza mioyo, wameamua kurudi kwenye ujumbe wa farasi mweupe, wameamua kurudi kwenye ujumbe wa farasi mwekundu, na hivyo wamepata nguvu ya kuvunja pembe zinazosumbua katika kitabu cha Zekaria, na Mungu mwenyewe anashuka sasa kwa ajili ya kuja kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haina haja sana ya formula, ila unachotakiwa kufanya maishani mwako, anza kuondoa hayo mapembe. Lakini kabla ya hapo, nenda nyumbani, chukua rada yako, anza kupima maisha yako kama yako sawa. Je, unahusika katika huduma ya Mungu kama anavyotaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ya ngapi nimesema? Tunakwenda, hiyo ni ya tatu. Na sasa naomba twende katika eneo lingine tena ambalo nilikuwa natamani tuliangalie katika siku ya leo, ili kwamba tunapomaliza huduma yetu katika siku ya leo tuweze kuwa salama. Zekaria sura ya 3, chukua hii. Ukishafanikiwa kuondoa pembe, hivi mmenielewa? Pembe ni chochote kinachokusababisha ukiogope, alafu uondoe hofu kwa Mungu, unamtia Mungu wivu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifanye nini nini imeenda pale, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Ellen White anasema tuna apply spiritual adultery, zinaa ya kiroho. Kuna zinaa ya kimwili ambayo inafanywa na mtu na mtu, lakini zinaa ya kiroho ni pale ambapo Mungu anahitaji huduma, alafu wewe unakwenda kuabudu kitu kingine, unakwenda kukiinamia kitu kingine kinakutisha. Na ndio maana anasema ni nani aliye mwamba kuliko Mungu, kuliko Yehova? Haleluya! Kwa hiyo ukishaona kwamba kuna kitu kinakutikisa alafu unashindwa kufanya cha Mungu, bado umezuia mibaraka. Haleluya! Ukimaliza anasema ndipo anakubariki kwanza. Watoto wanazaliwa kwa wingi. Unakuwa kama Petro, unahubiri tofauti moja watu 3,000 kwa masaa, kwa dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Ile hubiri la Petro lilikuwa na dakika ngapi? Watu 3,000 wakabatizwa. Kanisa linajaa kwa sababu tumekubali kuondoa mapembe. Na Mungu anapobariki sasa, anakuja anakupa baraka za kimwili, alafu anakupa baraka za kiroho. Ndio maana Zekaria ujumbe ukiangalia sura ya 3 anajitokeza mtu anaitwa Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua ni nani? Ni huyu aliyekuwa alikuwa amezama katika dhambi. Yoshua anawakilisha mimi na kuwakilisha wewe mshiriki wa hapa Orkesumet.
Tumezama katika dhambi, alafu sasa tumekubali kuyaondoa mapembe, tumekubali kwenda kwa Mungu wetu, na sasa anakuja vizuri kabisa, anasema sasa, anamuonyesha, anasema muondoleeni Yoshua uchafu. Si mnasema neno la Mungu lilikuwa limekufa moyoni mwake, amenirudia. Ndio maana pale juu umeanza, nirudieni mimi, msiwe kama baba zenu, nirudieni mimi nanyi mtawarudia ninyi. Hata kama hilo neno lishakufa, mrudie. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema sasa anamrudia, anasema akanionyesha Yoshua kuwa ni mkuu, amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Bwana akamwambia Shetani, Bwana akukemee wewe Shetani, naam aliyemchagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Yoshua anamwakilisha Temba, anamwakilisha mshiriki wa Orkesmet, anawakilisha wazee wa kanisa. Walikuwa wanateketea, yaani walikuwa wanaisha kinga. Kule Moshi tunaita kijinga, hivi huko inaitwaje? Hivi Wapare wanakiita? Yaani kinga ni zamani, wakati kuni zilikuwa za shida, umepika, baada ya kumaliza kupika unachukua kale kaukuni ambako kamebaki ili kasiishe, unakachukua unakachomeka kwenye majivu, unakazima akiba ya kesho. Si mnakafahamu hapo? Mlikuwa mnakahitaji kisinga. Sasa hiki kisinga hiki ambacho ndio kiko hapa, naomba unielewe vizuri kabisa. Ni Yoshua, shetani alikuwa ameshammeza, ameshamzamisha kwenye dhambi, na sasa anataka apone. Yoshua amekubali kuyaondoa mapembe, Yoshua amekubali kulisafisha neno katika moyo wake. Mungu anambariki sasa. Wakati anapokuja kusimama mbele za Mungu, shetani anasema mwaka juzi alitenda dhambi ya kuua, mwaka ule uliofuata alitenda dhambi ya uongo, huyu hawezi kuokolewa. Kumbe shetani hakuweza kujua kwamba Yoshua